The Word of God is truth. The Word of God is light.
Habari. Kipekee napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema ukuu wa haki yake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, ninapenda kile ambacho Paulo alisema katika Wafilipi sura 3 mstari wa 9, akimaanisha ukuu wa haki ambayo ni kwa imani katika Yesu Kristo. Alisema, tena nionekane katika yeye, yani Kristo, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokanayo kwa Mungu kwa imani. Mchungaji anaendelea kufundisha kwa kusema, pindi ulipokiri Bwana wa Yesu juu ya maisha yako, papo hapo haki yake ilipandikizwa ndani yako. Haki ya Kristo haina dosari. Hiyo ndiyo haki ulionayo, ni kamili, na kwa hivyo haiwezi kuboreshwa. Hakuna unachofanya leo kitachokufanya kuwa mwenye haki zaidi au kupunguza haki mbele za Mungu. Mungu anapokutazama anaona haki ya Kristo. Ndio maana Paulo alisema katika Wagalatia ile sura ya 2 mstari wa 20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kama vile unavyoishi sasa kwa imani ya mwana wa Mungu, hauishi tena kwa haki yako mwenyewe, unaishi kwa haki ya Yesu Kristo. Bwana Yesu alikuwa mwenye haki mbele za Mungu na ndiye pekee aliyestahili kuwa mbadala wetu, akiwa ndiye pekee aliyezaliwa bila dhambi, kwa sababu alizaliwa na bikira. Haleluya. Warumi sura 4 mstari wa 25 inatuambia kwamba alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Hii inafuatiwa na Warumi sura 5 mstari wa 1 inayosema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuhesabiwa haki maana yake ni kutangazwa kuwa mwenye haki kana kwamba haujawahi kutenda dhambi, kwa sababu hakuna mashtaka yaliyopatikana dhidi yako. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, leo ikiwa umekuwa ukijitahidi kuwa mwenye haki, uko kwenye safari ya kuelekea kusikojulikana. Hatungeweza kupata haki peke yetu ama kwa matendo yetu. Hiyo ndiyo maana Mungu alitupa haki yake mwenyewe. Wewe ni mwenye haki kama vile Yesu alivyo mwenye haki, kwa sababu alitoa haki yake kwa mbadala wa asili yako ya dhambi na kukupa uzima wa milele katika kuzaliwa upya. Haleluya. Kuna ukili hapa utanifuatisha. Sema, uweza wa kuwa sahihi, kutenda haki na kuzaa matunda na matendo ya haki ni asili katika roho yangu. Ninaishi kwa haki ya Yesu Kristo. Hivyo mimi ni mwenye haki kama Yesu alivyo mwenye haki. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi tasoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 na Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma Marko sura ya 10 mstari wa 32 mpaka wa 52 na Hesabu sura ya 14 hadi ya 15. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 9 na Zaburi sura ya 56. Kwa msaada zaidi ama maulizo ama ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.